Bao moja kumele kwa bole na kuna vunjika vunjika zile zimebonda bondwa zimesaa toa supu sasa.
Mpaka kuna za mbili kwa boli, kuna za shilingi shilingi. Hizo zinauza 2 bob. Na ndio mimi naambianga Mungu mimi sitanunua hizo za 2 bob.
Amen.
Hiyo si kiwango yangu.
Unakataa hiyo.
Ah, nakataa.
Lakini kuna mtu mwingine anakuja anapita zile za dhamana, anaenda zile vunjika vunjika.
Eh, kwanza hizo anabagei ati hii imebondeka sana nipende shilingi.
Anasema kwani ilipanda bei? Kwani juu anataka bado ishushwe. Ni shilingi 2, anataka bado ishushwe bei. Juu madhabahu
Hiyo madhabahu ya umaskini mimi naikataa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Lakini madhabahu inakwambia usithubutu kushika zile za bei ghali, unajua sehemu yako.
Eh, hiyo ziko na wenyewe. Sehemu yako ni unapita zile nyanya mzuri. Naenda kubageni. Kwanza unazifinya hivi ati hii hata ungeniuzia na shilingi.
Unabaki mpaka unaendelea kubonda, unaendelea kubonda. Yaani unaona ishapikwa, ukifika jikoni haupiki sana, juu ishabondwa, ishatoa supu, ishakuwa finished.
I love this. Unaweka kwa sufuria. Wow.
So ni lazima ujue ni madhabahu gani imekukamata. Yaani inakuchagulia tu kama ni nguo, wewe unakataa zile za maana, unapitia pale.
Eh. Ati nguo, ati unapata nguo inauzwa, unasema hapana. Zangu mimi nitaenda Gikomba. Kwanza hata Gikomba kwenyewe uchukui zile za bei. Unaenda Gikomba kuangalia mara unasema mbao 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 mbao.
Zile zimeraruka.
Kwanza uende ushone.
Ukashone shone, ukapiga repair. Hata hapo hapo unanunua mtu wa jirani juu anajua umejaa
Na kumbe ni ile pia wewe mwenyewe hutaki kuvunja hiyo madhabahu.
Hutaki umekamatia.
Kila siku hata huwezi toa kanisani.
Huwezi toa.
Unataka kutoa 10, unataka kutoa 20.
Unataka kutoa 10, ndio utavalia saa 20
Utashinda ukivaa hizo nguo za 20. Vile unatoa 20 na hivyo ndio utavaa.
itakuwa hivyo. Wewe unakuwa maisha yako tu yako na 20.
Vile unatolea Mungu na hivyo ndio utaishi.
Hivyo tu utaishi. Na utakuta pale Gikomba unanunua, kuna mtu mwingine pale wa cherehani juu anajua wewe ni maskini, anangoja pale
Haleluya. Kwanza anakuambia umenunua, leta nikushonee.
leta nikumalizie.
Umejua aje nimenunua mbaya.
Ingine haina shape, unavaa inakaa kama free dress. Unasema tu acha iende pale inyongwe. Pale anasema tumenyonga bei. Hapo kwa kunyonga bei ndio unaenda. Juu madhabahu yako inakwambia enda pale kwa kunyonga bei. Ili hali watu wengine wanavaa imported suits.
Important, important.
Suits zimetoka Dubai.
Zimetoka Dubai.
Hao unavaa ile mtu alivaa ikaisha akakusukumia.
Alivaa ikaisha.
Kasema hiyo enda upatie mafurika yule aliisha.
Kwanza huko Kenya.
Na unakuta kwamba wakati watachora mzungu, angalia vizuri sana kwa mapicha. Wakati sura ya mzungu inachorwa, inarebeshwa, inawekwa makeups, inakuwa very smart, very brown. Lakini wakati hapo wanarivaa Mungu. Lakini wakati wanachora shaitani, atakuwa mblaki, macho mama. Unakuta shetani anakuwa compared na Africans.
Africans.
Yaani unakuta wewe tu unakaa ni kama shetani fulani.
Yeah.
Juu wewe unaonekana umeisha, uko finished.
But unaweza geuza maisha yako through giving your life to God na pia kuvunja madhabahu.
You can change that. Unaweza peana hiyo, Faith amesema kwa ile njia ya kutoa na kusimamisha dhabihu.
Ya kutoa. Mimi nimekuja kugundua. Mimi by the hata mimi nimekuja kugundua through giving God anafunguanga milango.
Yes. Anafungua milango.
Mimi mwenyewe siku hizi hata nikipata shilingi 100 natumianga mchungaji wangu hata kama ni 10 bob.
Amen.
Kwa sababu nini? Hiyo ni 10% ya ile nimepata.
10%, yes.
Saizi ukinibariki saizi na shilingi 200 mchungaji, nitachukua 20 niweke kwa M-Pesa, niforwardie pastor. Nimwambie pastor nimepata tu shilingi 200. Na kwa hii 200 naona nijipange naye na watoto, lakini nimekuforwardia 20.
20 bob.
Maana hiyo sitaki kukula yote. Hiyo ni 10%.
Fungu la 10. Faith amesema akipata kitu kidogo anahakikisha amekitolea fungu la 10. Wewe ulipata milioni.
Mimi hata nikipata 300 natumanga 500. Nikipata hata 300 natumanga. Ile nimepata nasema hata kama ni ngumu, wacha nitume. At least nafanya niko faithful. Maana hii 30 si yangu. Kwa hii 300 hii 30 si yangu.
Yes.
Hata nikikula itaniongeza shida.
Unakula mpaka za Mungu ndio unaona mpaka tumbo inafura. Juu ulikula ukakula yako na ukarukia Mungu.
Na unapata pia mtu unakula sana una afya, maana unakula mpaka ya Mungu.
Sasa inapotea.
Afya inapotea. Unakula mpaka ya Mungu.
Ulikula, ulipiga Mungu ngeta.
Huwezi kuwa na afya.
Ukakula yako, ukaingia ukavunja ngara la Mungu. Ukaja ukavunja tu.
Leo najua watu watatumaliza.
Ukatafuta kifunguo, uko na master key, uliimba kwa Mungu, Mungu akiwa amelala, ukakula mpaka yake, ndio unakuta tumbo kuna vitu zinatembea kule tumboni.
Tunaongea ukweli.
Zinatembea kule.
Umekula mutura kwa barabara.
Ulikula
Badala ya mutura na mala zinakatwa. Unakula mpaka fungu la 10.
unakula mpaka fungu. Naye Mungu anasema tutaonana. Unakula hiyo tumbo inakuwa kama mpira. Ama unakula hiyo tumbo haina haupati nguo ya kuvalia. Juu ulikula mpaka ukakula ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe, ukipata kitu kidogo pea Mungu yake. Establish an altar. Pea Mungu kitu kizuri. Tusifanye Mungu kama soja. Cha mmoja nikwambie kitu kidogo. Kuna mtu anaitwa Sonja, na masoja munipende, juu nataka Mungu awatoe pale. Sonja analinda mamilioni ya pesa
Katika bank na analipwa 2,000.
katika bank. Analipwa 2,000. Na wakati mwizi atakuja, Sonja ndio ataona uo. Ameshika rungu, anangoja mtu pale ako na bunduki. Wewe umekamata kisu, unangoja mtu akana, wewe are you crazy? Sasa vitu zingine lazima tuelewe, tunafanya Mungu hivyo.
Mungu alinde milioni 10 zako, umempea nini ndio alinde?
Mm.
Haya, unamwambia Mungu nipatie gari. Umempea nini ndio akupatie gari?
Mm.
Kuna watu hawajalipa tax ya mbinguni na mbingu inawatafuta.
Mm.
There is a government of heaven.
Mm.
Kama hapa ukifungua biashara hapa duniani hii ya Kenya inakuhangaisha, unafunga juu una operate business bila license.
Wacha kama ya Kenya ndio inahangaisha watu. Mm. Mm. Mm.
Sasa na wewe wataka kuoperate mambo ya mbinguni without license.
Mm.
Haujalipa tax, fungu la 10 haujalipia.
Haujalipia.
Umekamata mpaka yako.
Mm.
Ukachukua mpaka za jirani. Na wewe
Na hata wacha hata wale hawkers wanalipanga tax kwa barabara.
wanalipanga tax hata hawkers.
Na huo kanisa Mungu amekujengea kanisa. Madhabahu mahali pale kwenda kuchukua baraka, kutoa sadaka tu inakushinda.
Kuna kushinda tu unasikia wanasema, "Hey, mapasta hawa. Hey, wanakula, hawatoshangi, wanaimbia watu."
Wanakula, mapasta wanaibia watu. Mm.
Wewe ndio mwizi wa kwanza juu uliimbia Mungu.
Mm.
Ulikataa kutoa fungu la 10 ndio unaona unasikia the word mwizi inatoka ndani yako because wewe ndio umezaa mwizi mkubwa.
Mm. Mm.
Wewe ndio umekuwa the expert.
Mwizi mkuu. The expert.
Nikusomea kidogo pale. Genesis
Soma pale, naona muda wetu tayari unayoyoma.
Yes.
Mhm.
Wacha kidogo nikimalizia.
Mhm.
Genesis chapter 15 verse number 13.
Mm.
The Lord tells Abraham, know for certain that your offering.
Mhm. Mm.
Yani inazungumzia utambue dhabihu yako.
Mm.
Kwa nini Abraham anatajwa? Nikimalizia.
Mhm.
Ni kwa sababu huyu jamaa alijua kutolea Bwana.
Mhm.
Hata wakati amekuwa na mtoto mmoja, alitaka kumtoa.
Mm. Mhm.
Akasema nitamtoa, akaambiwa nitolee mwanao.
Mm.
Akaenda pale kumtoa. Kwa hivyo inamaanisha tunapotoa we give the best.
Mhm. Mm.
We give, hatupateni reject. Sikia nikwambie, ile kitu haina dhamana kwako, kwa Mungu haina dhamana.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni hoteli gani utaingia na 20 kule?
Ah, town.
Town. Hakuna. Ni nguo gani utanunua na hiyo shilingi 5?
Hakuna.
Lakini wewe unajifanya vizuri, unakuja vizuri.
Wewe unataka kupea Mungu hiyo. Na ndio sababu tunavaa matambaria.
Ndio matambara tunavalia.
Ndio sababu hata kwa manyumba tunakula sukuma ya 10 wiki mzima.
Unakula wiki mzima sababu
Sababu Mungu anaona hiyo kiwango ndio yako.
ndio inasema, in fact nimekumbuka inasema kile kipimo unapimia wengine nacho utapimiwa hicho.
Ndicho hicho. Mhm.
Ulipimia Mungu shilingi 5, utakula sukuma mpaka ile siku utainua mikono.
Mm. Aha.
Utakuwa unachemsha maji
Mpaka green, tumbo ikuwe green.
mpaka inakuwa green kabisa. Mpaka sura ndio wengine hata hawaoleki. Juu sura imekuwa green.
Umezoea sukuma.
Umezoea sukuma.
Jumapili unangojea kupelekea Mungu 10 bob kwa madhabahu.
Unapelekea Mungu ile shilingi 10 na wewe nakwambia kaa green kabisa. Unakaa green, unakaa giza.
Sukuma imekuzoea. Mpaka mama mboga anasema kama kawaida.
Imekuzoea bwana. Kama kawaida.
Ukiingia unasikia tu kama kawaida yangu.
Akikuona anasema pale, usijali yule, najua kama kawaida namjua tu.
Unamjua kama kawaida. Huyo si lazima apige oda.
Mpaka mashetani wanakutambua kama kawaida. Wewe ni mtu kama kawaida tu. Juu ulidharau Mungu. Lazima tutoke pale. Hiyo ni madhabahu. We must break those altars.
Mm.
We must be prepared.
Siku ile hujaenda kwa kibanda, mama mboga anakuuliza, ah, ulikuwa umeenda safari, sijakuona.
Sijakuona.
Kumbe hiyo siku ulibahatika ukanunua nyama ya 100.
Yaani unakuta kwamba mtu wa kibanda pale hata ukichelewa anaingia hasara.
Anakuuliza ulikuwa wapi? Eh, budget.
Juu amekuhesabia kwa bajeti.